Yes, bana, wale ambao walikuwa wakisubiri ama wakingoja kusikia kauli ya tajiri wa Simba Sports Club, rais wa heshima Mohamed Dewji Mo. Tajiri ameweka wazi, ukimya haukuwa na ukimya wa kawaida, bali ulikuwa ni ukimya wenye sababu nzito. Mohamed Dewji anasema, wapenzi wa Simba, naomba kunukuu: wapenzi wa Simba, najua mioyo yenu imebeba maswali mengi. Kama rais wenu, msione nimekaa kimya wakati tumepitia kipindi hiki kigumu. Kupambania Simba ni wajibu wangu. Huu sio wakati wa lawama, ni wakati wa kusimama imara kwa kila kitu, kuwa kitu kimoja na kuchukua hatua sahihi za kuleta mabadiliko chanya. Katika siku chache zijazo nitazungumza na nyie moja kwa moja. Kuna kazi kubwa inaendelea na kuna matumaini ya kweli. Simba Sports Club haijapotea. Tumekuwa kwenye kipindi cha mpito, tumejenga kikosi kipya, tumeimarisha benchi la ufundi na tumeweka msingi wa mwelekeo mpya. Msimu huu tumefika mbali zaidi ya matarajio na msimu ujao tunarudi kwa nguvu mpya. Naomba tuendelee kuwa wavumilivu, tunahitaji kufanya marekebisho makubwa, tuendelee kusimama pamoja kama familia moja. Mbele yetu kuna mwanga na kwa pamoja tutarudi tukiwa imara zaidi, wenye njaa zaidi na kishujaa zaidi. Tajiri kasema wana Simba tuishi home. Nikinukuu kauli ya mwisho ya afisa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club mara baada ya taarifa hiyo ambayo ameichapisha rais wa heshima wa Simba Sports Club Mohamed Dewji Mo. Wana Simba, mmesikia kauli ya tajiri anavyozungumza. Kumbuka hiki ni kipindi cha dirisha la usajili na mnyama Simba ameingia sokoni kwa ajili ya kupindua meza ya usajili wa Musa Balla Conte, nyota ambaye anakipiga kwenye kikosi cha CS Sfaxien ya nchini Tunisia. Sasa Simba Sports Club inasemekana dili hilo wao wako mbele ya Young Africans kwa sababu wanatumia advantage ya kuwa na Musa Pinpin Camara kwenye kikosi cha Wekundu Msimbazi kwa sababu yeye ni raia wa Guinea, kwa hiyo anamshawishi zaidi Musa Balla Conte kujiunga na kikosi cha Wekundu Msimbazi. Na tajiri amesema mioyo ya wana Simba imebeba maswali mengi kama rais wao ambavyo yeye mwenyewe alikuwa akijiuliza, lakini anasema mbele yao kuna mwanga na kwa pamoja watarudi wakiwa imara zaidi, wenye njaa zaidi na wakishujaa zaidi. Mwisho wa kauli ya Mohamed Dewji Mo. Kwa kauli hii inaashiria Simba Sports Club wamejipanga kwa ajili ya mafanikio next season.